Kama ukipewa nafasi ya kuwauliza baadhi ya watu sababu kubwa iliyowafanya washindwe kumaliza shule ama wasiende shule kabisa, basi kwa asilimia kubwa jibu linaweza likafanana kwa watu wengi. Wengi watasema kwamba hawakuwa na pesa ambayo ingewawezesha kwenda shule ama ingewawezesha kuendeleza masomo yao. Hizo ndizo sababu ambazo wanazitoa. Sasa hivi itakuwaje siku unakutana na fursa ambayo inakufanya usome bure kuanzia mwanzo hadi mwisho pasipo kulipa kitu chochote kile, kuanzia ada, mavazi na jambo lingine lolote lile? Wewe kazi yako ni kusoma tu. Hiyo ni fursa ambayo kwako utaitumia kwa namna gani? Utaipuuzia ama utajitoa kwa moyo wote? Sasa leo wacha nikupe moja kati ya stori ambayo inatokea nchini Nigeria. Hii ni stori ambayo inamhusisha chifu mmoja ambaye aliamua kujitolea mwenyewe kwa pesa zake, kwa gharama zake, kujenga shule ambayo shule hiyo kila kitu kitakuwa ni bure. Yaani hakuna utakacholipa chochote, kuanzia uniform, ada, mahitaji yote ya pale shuleni, yote utapewa bure bila kulipa jambo lolote. Najua ni moja kati ya wazo ambalo liliwashtua watu wengi nchini Nigeria, lakini wazo lilitimia, jambo likawezekana, shule ikajengwa, watoto wakapelekwa shule, kila kitu kilikuwa ni bure, hakuna aliyeweza kulipa kitu chochote kabisa. Kiukweli shule hii ni shule ambayo iliwashangaza wa Nigeria wengi. Kila kona walijiuliza, je, hii ni shule ambayo itaweza kwendaje? Na kwa nini mfalme huyu ameamua kujenga shule isiyohitaji mahitaji yoyote yale kwa mwanafunzi? Kikubwa cha msingi yeye ni kusoma tu. Na mfalme huyu ama chifu huyu anafahamika kwa jina la Oba Adekunle Omoniyi kutoka nchini Nigeria, na shule hii ilipewa jina Abolarin, shule ambayo inapatikana sehemu inayoitwa Oke-Ila nchini Nigeria, pembezoni kidogo. Ni shule ambayo kama nilivyokuambia haina gharama yoyote, japo ni shule yenye kila sifa ambayo wewe unaifahamu. Yani ni shule ya ajabu kweli kweli. Hosteli utaishi bure, chakula utakula bure, internet ni bure, sare za shule ni bure, kompyuta, matumizi yote ni bure. Mtoto wako ataishi shuleni bure kabisa. Gharama zote hizi hulipi chochote. Anayegharimia kulipa gharama hizi ni mwenyewe mkurugenzi wa shule hii ambaye ni mfalme, ndiye ambaye yeye anapambana kwa kila namna kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma vizuri bila kupata shida ya jambo lolote lile. Tangu mwaka 2014 ilipoanzishwa, hii ilikuwa ni fursa pia kwa watu wengi. Watu walijitokeza kwa asilimia kubwa kutaka kujiunga na shule hii. Yawezekana hichi ndicho kigezo ambacho kilisababisha wanafunzi wengi kukosa nafasi. Kigezo cha kwanza, mtoto wa tajiri yoyote haruhusiwi kusoma shule hii. Lakini pia ukiachana na kigezo juu ya mtoto wa tajiri kwamba haruhusiwi kusoma shule ya namna hii, ila tu kigezo kingine ambacho mfalme huyu alikiangalia nchini Nigeria juu ya wale watoto mtaani na zile kaya maskini, yawezekana ndoto zao zimeshindwa kutimia kwa sababu tu ya kukosa ada ama fedha ambayo ingemwezesha kuendeleza masomo yake au kuanza shule. Sasa alichoamua ni kuanzisha shule hii. Kama familia yako ni maskini na haina uwezo wowote, basi yuko tayari kumpokea mwanao na kumsomesha shule hii bure kabisa bila kulipa kitu chochote. Ila lipo sharti lingine pia ambalo linaweza likawa ni kikwazo kwa hawa maskini ambao watakuwa wakihitaji kupata elimu, jambo ambalo mfalme huyu analiangalia kwenye kuchagua wanafunzi wa kujiunga na shule hii ni kutokana tu na uwezo alionao mtoto. Mfalme anasema kwamba anaamini mtaani kuna watoto wana vipaji vikubwa na uwezo wa ajabu, ila tu wameshindwa kupewa nafasi. Kwa hiyo ndicho kikubwa ambacho yeye anakiangalia. Kama unahisi na una imani kwamba mwanao ana uwezo mkubwa wa hali ya juu na kipaji cha kipekee, basi shule hii itamfaa, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho yeye kama yeye anaweza akakilipa, ila jambo ambalo linatakiwa kuzingatia, awe na uwezo mkubwa wa akili kichwani mwake. Kiukweli shule haijapokea wanafunzi wengi. Inawezekana hivi ni vigezo ambavyo vinasababisha Mfalme huyu shule yake ikose wanafunzi wengi zaidi kutokana na vigezo vyake vinaonekana ni vyepesi, lakini kuna mchujo, vigezo vyake vinaonekana ni vigumu kweli kweli. Anaangalia wale watoto wenye uwezo mkubwa, wenye vipaji vya kipekee, basi hao ndio ambao anawapa nafasi ya kusoma shule hii. Kumbuka, hakuna kitu chochote ambacho utaweza kulipa kwenye shule hii. Vipi mtaani kwako? Kuna watoto wangapi ambao umekutana nao na unaamini kabisa wana uwezo mkubwa, ila tu kutokana na mazingira ya hapa na pale yamesababisha watoto hao washindwe kwenda shuleni? Lakini pia najua shuleni kwako ulisoma na baadhi ya watu ambao ulikuwa una uhakika na walikuwa wana uwezo mkubwa sana darasani, ila walishindwa kuendeleza masomo yao na kuishia njiani kutokana tu na sababu mbalimbali za kifamilia zinazohusisha fedha. Sasa nchini Nigeria tatizo hili limekwenda kutatulika. Hatuna sababu ya kuwapoteza watu wenye uwezo mkubwa, majini mtaani, vipaji maalumu, wakaona wana kila sababu ya kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Vipi kwenye taifa lako? Je, mbunge wako, kiongozi wako ama mtu yoyote mwenye fedha anaweza akawa na wazo la namna hii na akalitekeleza, na watoto zetu tulionao mtaani wakaenda kusoma, mwisho wa siku wakayatimiza malengo yao na kuziona ndoto zao? Kama inawezekana, basi nenda kamshawishi ama kampe mawazo au mtumie video hii kama kuna lolote ambalo anaweza akalifanya mtaani kwake, eneo lake, kusababisha watoto waweze kwenda shule. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini kama una lolote la kuandika. Nikukaribisha sana kwenye maoni, kunikosoa na kunijenga. Tukutane kwenye video inayofuata. Hii bana inaitwa Bongo Leo.